Macho.
We close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzo, tunakushukuru kwa mchana wa amani ambao umetupa. Ulituchagua ukatuita, utuhesabie haki, ututukuze. Na umeona shetani amewata watu wako walio hapa, walio nje, shaka wanakufuata na shaka wanakufuata na kusita, pendo kamili hamna. Shetani amewapa kusita, hofu, kukutumikia we kwa hofu, kuungama dhambi kwa hofu, hawana ule kamili moyoni mwao. Na ndio njia uliompa ufunuo baba missionari, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Neno hilo uliompa ufunuo, na ndivyo lilivyo Bwana. Tumeona ukiponya magonjwa sugu, na wewe Yesu hujabadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Na kusihi Baba wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu, Yesu Kristo uliyotupenda ukatoa uhai wako ukaja chini ya jua, ujitengee marafiki wenye kupenda, waendao kwa njia zako, wa amri zako, waagizikao, wapendao. Ponya kila anayekujia, aliye hapa, aliye nje, kote duniani, ambaye amesikia neno hili. Anapokujia msamehe kila mahali ambapo amepewa kuchukizwa, lile la kumwokoa ambalo amepewa kuchukizwa, ukamjalie kupenda kila kuchukizwa, kila shaka, kila hofu ambayo imeingia ndani mwake. Anafuata kweli wewe Mungu, lakini anachukizwa. Ni maonyo, ni mafundisho, ni neno kutimu alikufundishwa, anachukizwa. Samehe kila anayekujia. Ni neno kushauriwa, anachukizwa, ana mashaka mengi, lakini anaona aibu kukaa chini kusema mimi na unyonge huu. Na ndio njia ya unabii uliompa baba missionari ufunuo huo. Asijue hivyo, hachukizwi na mhubiri, anachukizwa na huyo Mungu wa mwanzilishi, anachukizwa na nabii Mikaya missionari. Sante Baba kuwapa watu wako ufahamu. Samehe kila anayekujia mchana wa leo kwa kinywa chake. Hebu ndugu na dada, uliye hapa, uliye nje kote uliko, ambayo umefuatiliza neno hili, mwambie Bwana naja kwako mchana wa leo.
Beloved, those who are here and all over the world, who has followed upon this word, tell the Lord, I'm coming unto this particular afternoon.
Wewe pale popote ambapo dhamiri yako imekushitaki, imekwambia wewe si wachukizwa, mbona uhubiriwe tena utoke hapa uende kwa mpango ya kando?
Wherever that you are convicted and telling yourself you're offended, why should you be preached to and leave this place, go to affairs out of marriage?
Kijana uko hapa, hata wewe waimba kwaya, una kazi nzuri, undugu dada, lakini ukitoka hapa wafanya yaliyo kinyume.
As a boy, you're here, you are a choir member, you have a very good work with you, a brother or sister, but when you live here, you are doing contrary to this.
Hivyo unapinga missionary na mama mwanzilishi.
That you're opposing missionary and the founder mother.
Hunipingi mimi, mimi si mtu mtume.
You're not opposing me. I'm not the apostle.
Tena shida zikija waja kwa huyo Mungu tena.
Again, when problems come, you want the same God to heal you.
Ni Mungu gani atafanya kazi kwako?
Which God will work with you?
Hata kama mzima, una silaha, una nguvu zote, una afya zote, una vazi la afya unalo kweli, vazi la afya unalo kweli, hata hufanani utakuwa mgonjwa.
Even if you're old, you have the weapons with you. You have the capacity with you. You are very old. You have that garment with you. You don't seem you'll fall sick one time.
Ni vazi unalo, hata uko hoi mahali, hata kichwa hakiumi, una vazi kweli, lakini kwa sababu unachukizwa na kweli, mtu wa chuki, shetani silaha yake itakuja ingia mwilini mwako, maana wachukizwa na hiyo kweli.
That is a garment you have. You are not coughing anywhere. No headache with you. You have a garment with you. But because you're offended by the truth, one of hatred, the devil, his weapon will come and injure you because you're offended by the truth itself.
Una mwenendo ambao watu wakuona kule nje wasema ni Mungu gani wa missionary huyu, kumbe hata wao wenyewe wanaingia kwa magesti.
You have a conduct that when people see you out there, they say, which God of missionary? If they are getting the guesters, that way you're opposing.
Hivyo kijana umpingaji, hivyo wachukizwa.
That way you're offended.
Dada wachukizwa, ndugu hivyo wachukizwa.
Sister, you're offended. You are offended yourself.
Uchukizwa na rimba, rimba siye mtume.
You're not offended by Rimba. Rimba is not the apostle.
Twaonya kama tulivyoona baba akionya.
We are warning like we saw our father warning.
Mimi ni mtumishi, mtume ni baba missionary na mama mwanzilishi.
I'm a servant. The apostle is the founder father and the founder mother.
Hata wewe ulizaliwa humu, lakini unafanya leo kinyume, unapinga baba missionary na mama mwanzilishi, na hao ndio Mikaya wetu.
You are born here, but you are doing contrary. You are opposing the founder father and the founder mother. And they are our Micaiah.
Utakweje salama mabaya yakija?
How will you be safe when evil comes?
Mwambie Bwana nisamehe, kutoka leo nimejua ni mimi yule nayechukizwa na ile kweli, unijalie kuwa yule apendaye.
Tell the Lord, forgive me. From today, I have known I'm the one who is offended by the truth. Enable me to be one who loves.
Hebu kila mmoja kwa kinywa chake muombe Bwana Mungu msamaha na atakuponya.
Everybody by your mouth, pray to the Lord God and apologize because he'll heal you.
Hebu tuombe.
Let's all pray.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Unaona watu wako Baba wameifahamu kweli.
Uliwaitia amani Bwana Yesu, wamewekwa mikononi mwako, wahesabie haki, watukuze. Angalia, shetani amewapa kuchukizwa na huyo mtume wako ni baba missionary, si mimi, si mhubiri, maana ufunuo huu ni wake yeye, alipewa. Anapoona aibu hivyo amechukizwa na Mikaya. Anapoona ni kupoteza kukutumikia wewe, hivyo amechukizwa na ile kweli. Anapotoka hapa aende mabayani, hivyo amechukizwa na ile kweli. Ajapokuwa na afya, ajapokuwa na kubarikiwa, kesho kutamuondokea. Samehe Baba, samehe watu wako wanaokujia Bwana, na ukawaponye. Samehe Bwana na ukaponye kila mmoja pale alipo ambaye ana udhaifu na amejua ni kwa sababu anachukizwa. Msamehe ukamponye Bwana popote pale alipo duniani, ambaye amekubali kweli yuko humu na amepata ufahamu, anachukizwa kwa lolote lile, samehe ukamponye mwilini mwake, biasharani mwake, kazini mwake, kwa watoto wake, katika ndoa yake, ni kizazi. Bwana samehe ukaponye kila mahali anakujia, samehe. Kijana yule, ndugu yule, dada yule alichukizwa na neno kwamba aoe mtu hajamjua, akafanya maasi. Samehe Baba vijana wale, wandugu wale, samehe Bwana watu wako, na ukaponye kila akubalie, ukamwondolee kila silaha ambayo imepenya mwilini mwake, imezuia mema yake, imezuia uzazi wake, imezuia baraka zake, kila silaha ambayo imemweka chini na amekubali ni mtu wa chuki. Bwana samehe ukaponye watu wako kutoka kichwa mpaka miguu, kila silaha ya chuki, kila silaha ya kuchukizwa ambayo imepenya mwilini mwake, imetia majeraha moyoni mwake, mwilini mwake. Bwana ponya watu wako silaha za kuchukizwa, silaha za kuchukizwa ambazo zimezuia matumbo yao, utasa, ukafungue watu wako, ukaponye watu wako. Mijini mwao muwe na amani, maishani mwao mkaonekane uzima, kazi zao zikawa na kufanikiwa. Asante Baba, nakushukuru. Kila kuchukizwa, kila silaha ya chuki ambayo imepenya ndani ya watu wako, imetia majeraha milini mwao, biasharani mwao, matumboni mwao, katika ndoa zao, maana walichukizwa wakafanya maasi. Samehe ukaponye kila jeraha, kama lile lilompata mfalme wa Israeli akaanguka chini. Kila kuanguka chini ambako kuko ndani ya dada yule, kijana yule, ndugu yule, aliye hapa, aliye nje, Bwana samehe ukaponye jeraha hizo, ukamuinue kila mmoja na kumtimizia haja za moyo wake, kuwapa watu wako kupenda badala ya kuchukizwa. Asante Baba, nakushukuru kutenda, kutimiza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu,
Amen.
amen. Asante Bwana Yesu, nakushukuru.